Kwenye kikao cha kanda ya Serengeti ambacho kinajumuisha mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga. Tumekaa hapa kwenye kikao cha siku mbili, ni kikao cha kimkakati cha kujipanga kujipanga kiuchaguzi. Kwa hiyo hapa tumekutana na viongozi wa mikoa yote mitatu ambao wanaunda kamati ya utendaji ya kanda ya Serengeti. Lakini tumetafakari kwa kina mambo yanayoendelea, hali ya kisiasa katika nchi yetu, ambapo tunalaani vikali vitendo ambavyo vimekuwa vikifanyika vya viongozi wetu wa chama, wabunge wetu, madiwani wetu kukamatwa mara kwa mara na kubambikiwa kesi ambazo hazina msingi, kuwapotezea muda wa kufanya shughuli zao. Tuna madiwani zaidi ya 4 kwenye mkoa wetu wa Mara na ambao wamewekewa kesi za kubambikiwa. Wabunge ambao mimi mwenyewe ni mbunge wa Tarime, tumesumbuliwa kwa siku karibia 5, tunazuiwa kufanya kazi zetu za kisiasa. Kwa hiyo chama kwa kanda yetu imetafakari kwa kina na kuna maazimio kadhaa tumeweka kuhakikisha tunaimarisha chombo cha kisheria cha kanda kwamba watu wetu wasiendelee kutishwa. Lakini pia tunalaani viongozi wa serikali wanaojaribu kuua demokrasia ya nchi yetu ambayo ipo kikatiba, ipo kisheria na inaruhusiwa. Nchi hii ni nchi ya vyama vingi. Kwa kanda yetu ya Serengeti, viongozi wetu waliokutana hapa tumelaani vikali vitendo vya kuwa tunazuiwa kufanya siasa zetu kwa uhuru kama utaratibu wa nchi ulivyokuwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunajipanga sasa kama chama kuelekea kwenye uchaguzi wa ndani ya chama chetu, na hapa kuna mkakati mkubwa ulikuwa unachorwa hapa kwa maana ya siku mbili hizi tulizokutana kuhakikisha kwamba kila ngazi ya kichama inafanya uchaguzi wake kwa utaratibu wa chama ili tujiandae kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020 ambapo tunataka kuhakikisha tunashinda halmashauri nyingi zaidi kwenye kanda yetu ya Serengeti na majimbo mengi zaidi kuliko tulivyoshinda 2020. Na wananchi wako tayari. Na ndio maana sisi tumekutana hapa kuhakikisha sasa tunapanga mkakati wa kuwafikia wananchi hao na kuhakikisha tunashinda.
Salome Wycliffe Makamba ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga. Tumekuwa kwenye hii retreat, kikao cha Chadema kanda ya Serengeti, na pamoja na jopo la wakufunzi wetu pamoja na mwenyekiti wetu John Heche, tumeweza kujifunza vitu vingi na tumeweza kuazimia mambo mengi kwa maslahi ya kanda yetu ya Serengeti. Na niseme kwamba kitu kikubwa ambacho tumejifunza leo ni kwamba wakati mwingine haihitaji kutumia nguvu kubwa kuweza kufikia malengo au mafanikio. Inahitaji kutumia akili na busara. Kuzuia vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara, kuzuia viongozi wa serikali kwa maana ya wabunge wa viti maalum, wabunge wa majimbo, madiwani na wenye viti wa mitaa na viongozi wa serikali ya mtaa ambao wamechaguliwa kupitia vyama vya upinzani, kuwazuia kufanya siasa na kutekeleza majukumu yao, inatoa picha pana kwenye jamii kuonesha kwamba yale yanayofanyika inatusaidia pia sisi kwamba si kwamba wameshindwa kufanya, ni kwamba wamezuiwa kufanya. Kwa hiyo niseme mikakati tuliyoipanga ni mingi na ni mikakati endelevu. Ni wasii ndugu zangu wa Tanzania wa kanda Serengeti kwamba sisi viongozi wao tupo na tunafanya tuko na mkakati mkubwa wa kuwasaidia hasa wale wanaopewa kesi za kubambikizwa. Tunao wengi. Wale wanaozuiwa kutekeleza majukumu yao, tunao mikakati mizuri ambayo tutakwenda kushusha chini. Sasa chama chetu kinaelekea kwenye uchaguzi wa ngazi mbalimbali ndani ya chama. Na ni muda mwafaka wa sasa kuanza kujipambanua na kueleza yale ambayo tumefanya kwa ajili ya wanachadema na Watanzania kwa upana. Na wote ambao tuko kwenye semina hii tuko kimkakati, maana kuna wabunge, kuna viongozi wa chama na kuna wale ambao walikuwa ni wabunge lakini hawakutangazwa. Kwa hiyo unaweza kuona tulivyopanua wigo kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kichama na nguvu ya kiutawala katika chama chetu.
Naitwa Catherine Ruge, mimi ni mweka hazina wa kanda ya Serengeti, lakini pia mimi ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mara. Ili kupanga mikakati kama chama tunaendaje kujiandaa kwenye chaguzi zijazo.
Kwa hiyo tuliamua tukae kama viongozi wa kanda na tutoke na mkakati ambao tunaenda kuelekeza kwa viongozi wa chama kuanzia ngazi ya kanda mpaka misingi, na kuona tunawezaje kuendelea kama chama kuendelea kufanya siasa na shughuli zetu za chama. Lakini kitu kingine ambacho tumekiongea na tumekiazimia ni jinsi ambavyo serikali na viongozi wa serikali wamekuwa wakikamata viongozi wetu kwa maana ya wabunge. Kwa hiyo sio tu wabunge, lakini bado madiwani, wenye viti wetu wa mitaa, wa vitongoji, wa vijiji, lakini pia mpaka wanachama wanatishiwa, wanabambikiwa kesi. Kwa hiyo tulitaka tukae na tuangalie tunawezaje kwenda kuaddress hizi issue ambazo zinatukumba sisi kama viongozi, lakini pia kama chama. Kwa hiyo tumeazimia kwamba tutawalinda kwa kutumia nguvu zote wanachama wetu, viongozi wetu, wabunge, madiwani, pamoja wenye viti wetu wa huko chini na wanachama wetu, kwa kutumia rasilimali tulizonazo, na rasilimali kubwa tulionayo ni nguvu ya umma. Lakini pia tutatumia vyombo vya kisheria vilivyopo, tutawapa msaada wa kisheria, na tumeunda kamati ya sheria na haki za binadamu ambayo itaenda kusimamia swala la kuwatetea wanachama kwenye kanda yetu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.